Vinavyoeleza kwa tafsil mambo haya yaliyompata Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo, kwa kuwa hayafai kusemwa, si sawa. Ingekuwa hayafai kusemwa, ingekuwa haifai kuandikwa. Kwa nini yameandikwa yasisemwe? Lengo ni kwamba sisi tupate faida, tupate masomo kutokana na yale yaliyotendwa, ili na sisi leo tukiwa twaona mambo kama yale tujue mwisho wetu utakuwa ni kama ule, na lazima tusimame msimamo kama aliosimama Imam Hussein alayhi salam. Lakini kwa sababu ya chuki na siasa za nyakati hizo, baada ya kuwa mambo yamefanywa, wenzetu husoma katika vitabu, na katika jumla ya vitabu ni kitabu ambacho chaitwa Zubad. Watu husoma wama jara baina sahabi naskutu anhu wa ajra alijtihadi nuthbitu, yaliyopita baina ya masahaba tunyamaze, tusiyazungumze. Kwa hivyo watu wameinukia na malezi hayo ya kuwa yasizungumzwe. Kwa nini? Kama mazuri yasingeambiwa yasizungumzwe. Kuambiwa yasizungumze ni alama kwamba kumepita mambo mabaya. Sasa tatizo hapa lipo, Waislamu tumejigawanya, wako wa Hussein, wako na wasiokuwa wa Hussein. Na hili sual pia yataka iulizwe, ni sawa kwa mtu anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni sawa awe yuko anayemuunga Hussein na ambaye anampinga Hussein, akisoma yale yaliyosemwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Awezekana Muislamu anayemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akayasikia yaliyompata Imam Hussein na aliyokuwa nao, namna alivyofanywa, kisha Waislamu wale wakaona kwa kuwa haya yasizungumzwe. Ukikataa kuyazungumza haya, huwa unamkinga nani? Unamkinga aliyeyafanya. Kwa sababu gani? Wewe waridhika, waona raha mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuuliwa namna alivyouliwa, njama zilizopangwa kufanyika yote haya. Wewe kama Muislamu, tuseme ulikuwa hujui, ukiambiwa hivi ndivyo vilivyofanywa, bado wewe utashika kambi yako useme la, lakini mimi naona si sawa, si sawa mtume mjukuu.